Huyu bibi aliyekufa Oman, huyu bibi aliyekufa kakaa miaka 8 Oman, kakaa miaka 8 na alikuwa analipwa euro 150. Kahama nyumba karibia nyumba karibu tano, lakini amekaa miaka 8 hajawahi kurudi nyumbani, na alikuwa kwenye ujenzi. Umenielewa? Na kipindi ameugua, alipopata ufahamu, kipindi kabla hajaugua, maana yani kaongea na mwanaye tarehe 25 vizuri tu akiwa katika afya nzuri. Tarehe 26 mtu yuko hoi, ajitambui. Na wakati anaongea na mwanaye alikuwa na mpango wa kumtumia milioni 3. Sasa mtapiga kwa riali ni shilingi ngapi ili akafanye wiring ya nyumba yake. Lakini hizo hela hazijaonekana. Kwenye begi wameweka 30,000 tu za Kitanzania wakati wanamrudisha marehemu. Huyo mwenye nyumba kwa nini asiende kukamatwa? Hizo pesa zote alizokuwa nazo huyo dada, maana inasemekana mama mtu alikuwa akitunza pesa zake kila miezi minne mitano anatuma kwa mwanaye kwa ajili ya ujenzi. Anatuma miezi 3, alikuwa atumi za mwezi mwezi. Tarehe 25 kaongea na mwanaye wakiwa katika afya, akiwa katika afya mama mtu kwamba nakutumia hela za wiring. Mtoto anaojua wiring one alipanga kutumia shilingi ngapi? Huwa ananitumia, alikuwa amesema ananitumia milioni 3. Sasa ndani ya tarehe 26 mtu kaugua, kaferi ICU. Na ukiangalia ripoti ya dokta kule inasema kwamba akiziona figo sijui nini mwache. Unaona yule mama katolewa figo. Yule mama katolewa figo. Hiyo ni taarifa kabisa ya mwenye nyumba anaongea na dokta. Kwa sababu ripoti ya dokta amejisahau lile ripoti dokta kaweka mali ripoti kayapeleka Tanzania. Akajikuta yule anayesoma yule wa Mloganzila hospitali Tanzania. Inasema kabisa kwamba mbona hapa ameandika kwamba huyu mtu akifeli figo aachwe afe. Na yule mama yasemekana alianguka, si wanaposema wewe, damu ikavia kwenye ubongo. Hiyo ni ndani ya siku moja tu. Ndani ya siku moja tu. Hebu angalieni jamani, ugonjwa gani huu? Maagent mmekaa tu, mmekaa tu kazi kusema tunataka watoto wa miaka 21 mpaka 30. Huyu agent Najma anajiita Najma, huyo sijui agent wa Oman anajiita Najma. Huyu dada ni muuaji. Oman inasema balozi wa Oman, kamata huyu dada. Na ameanza sasa hivi kukusanya watu, analeta kwenye grupu tuliloanzisha kwa ajili ya kutetea madada. Huyu agent Oman akamatwe kwa sababu yasemekana ana uhusiano na ubalozi, alafu anauza biashara, anafanyia biashara hawa, anauza kila kitu, wanaleta mpaka wanauza, wanashirikiana na ubalozi, wanauza maeneo ya ubalozini. Wanatuambia wanaokaa huko, wakitaka unga muogo upo, wakitaka hivi visheti vipo kwa huyo agent. Ingieni kwenye peji yake, anaweka hivyo vitu. Hivyo vitu vina uhusiano. Kuna maagenti wako pale Oman wa Kitanzania ambao wanafanya biashara ya wanadamu, wanafanya mpaka biashara ya hiyo ya kuuza, wameiteka soko. Ndio maana wanapiga kelele kila mtu anapokufa, wao wanatuambia kwamba ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Ndugu wakipelekewa maiti wanahoji aliugua nini, kwa sababu hawana uwezo, wanampembua ndugu yao kumwangalia, wanakuta mtu kapigwa, kapasuka kichwa, kakatwa ziwa. Lakini ripoti yenyewe maagent wanasema huyu kafa tu kwa uwezo wa Mungu. Jamani. Ila serikali, kama huyu ni Mtanzania, huyu agent Najma akamatwe, na baadhi ya maagent Oman, serikali nendeni mfanye msako, mkamate, na serikali ya Oman kamateni hawa watu. Hawa maagent wanafanya biashara za watu. Hii serikali ya Oman itafikia stage mtapata tabu, kwa sababu mtaonekana bado mnashiriki katika uuzaji wa wanadamu. Mnawatoa watu Kondoa, mnawachukua mabinti wasiosoma. Tumeona pale watu mpaka wamekamatwa juzi, mabinti 12, kakiwemo na kabinti ka miaka 15. Tulifanyeni kazi hili. Serikali ya Oman, mnaojua Kiswahili fikisheni hawa maagent mliowaweka hapo, wao wanaouzauza watu, kamata. Alafu waondoeni mabinti wote walioko magerezani, warudisheni Tanzania. Alafu wawajibike maagent waliowapeleka, sio wale mabinti. Mnawaonea mnaposema kwamba mimi ninakudai 900, mimi ninakudai 800, nilikununua. Mmewanunua wapi?
Nyie Waarabu mmewanunua wapi au mabinti? Wana uwezo gani wa hiyo pesa mpaka mnasema mnawanunua? Mliwapa wenyewe hela mkononi? Kamateni maajenti, kamateni maajenti, ndio wanaofanya biashara ya kuuza wanadamu.